Mfahamu mwanasayansi aliyegundua siri iliyopo katika kunawa mikono ili kuepukana na magonjwa. Kila mwaka ifikapo tarehe 15 Oktoba, dunia inaadhimisha siku ya kunawa mikono kwa sabuni. Kwa hakika hii ina maana kubwa sana kwa afya zetu. Siku hii ni mahususi kwa ajili ya kuwahimiza wananchi juu ya umuhimu wa kunawa mikono yao kama sehemu ya kujikinga na magonjwa ya milipuko kama vile kipindupindu, kichocho, kuhara na korona. Lakini je, unajua ni nani aliyependekeza kunawa mikono ili kuepuka na magonjwa kuenea kwa kasi? Basi leo tutazungumzia kuhusu mwanasayansi aliyegundua siri iliyopo katika kunawa mikono ili kuepukana na magonjwa kuenea kwa kasi. Jina langu naitwa Tausi Halifa, karibu. Mwanasayansi huyu anaitwa Ignaz Philipp Semmelweis. Alikuwa mwanasayansi na raia wa Hungary mwaka 1948. Aligundua na kutoa wazo kuwa moja ya njia ya kuzuia magonjwa yasienee kwa kasi ni kunawa mikono. Lakini wataalamu wengine walilipinga vikali wazo hilo na kukataa kata kata na kusema kwamba Semmelweis akapimwe afya ya akili yake, kwani walidai kuwa wazo lake halikuwa na maana. Semmelweis alizaliwa Januari 1 mwaka 1818 huko Budapest nchini Hungary. Anafahamika kama baba wa kunawa mikono na kudhibiti maambukizi. Pia anafahamika kama the Savior of Mothers, yaani mwokozi wa akina mama. Semmelweis alipata shahada ya udaktari kutoka katika chuo cha Vienna kilichopo nchini Australia mwaka 1844. Mwaka 1846 alijiunga na kliniki ya uzazi katika hospitali kuu ya Vienna, yaani Vienna General Hospital, akiwa amebobea katika magonjwa yote ya uzazi kwa wanawake na maendeleo ya mtoto pindi anapokuwa tumboni kwa mama yake. Kwa wakati huo kulikuwa na wimbi kubwa la ugonjwa uliokumba wanawake na watoto wachanga. Ugonjwa huo ulijulikana kama childbed fever, yaani homa ya kitanda, na kwa jina lingine ulikuwa ukiitwa ugonjwa wa mtoto. Wataalamu walifanya kila njia kuhakikisha ugonjwa huo hauchukui maisha ya watoto wengi zaidi, lakini juhudi zao hazikuzaa matunda. Inasemekana kuwa moja ya sababu zilizochangia ugonjwa huo kuwa tishio kwa wanawake na watoto ni baadhi ya wanawake kuwa na aibu pale wanapofanyiwa uchunguzi na madaktari wa kiume. Inaelezwa kuwa ugonjwa huo ulikuwa ukiambukizwa pindi mtoto anapokuwa anazaliwa. Jambo hilo lilimuumiza kichwa sana Semmelweis. Hapo ndipo alipoamua kuchunguza ni nini chanzo cha vifo vya kina mama na watoto wachanga. Alifanya uchunguzi wake katika wodi mbili. Moja ilikuwa inahudumiwa na wanaume pamoja na wanafunzi wa udaktari, na ya pili alichunguza wodi zilizokuwa zinahudumiwa na wanawake. Baada ya uchunguzi wake kukamilika, aligundua kuwa wodi zinazohudumiwa na wanaume na wanafunzi vifo vilikuwa vingi. Inaelezwa kuwa ilikuwa mara 5 zaidi ya zile za wodi zilizokuwa zikihudumiwa na wanawake. Mwanzoni walifikiri kuwa wanawake walipoteza maisha baada ya kujifungua kwa sababu kuna kasisi alikuwa akitembelea wodi za wanawake huku akiwa amebeba kengele yake baada ya wanawake kupoteza maisha. Wanawake wengine walipokuwa wakimwona kasisi huyo walikuwa wakiingiwa na hofu, wakidhani kuwa na wao wamepata maambukizi hayo, waliugua na kupoteza maisha. Ikumbuke kuwa katika utafiti aliyofanya Semmelweis alibaini kuwa katika wodi zilizohudumiwa na madaktari wa kiume vifo vilikuwa vingi kuliko wodi zilizohudumiwa na wakunga wa kike. Lakini pia alibaini kuwa kuna chembechembe za bakteria alizokuwa akiambukizwa mwanamke wakati wa kujifungua, na bakteria hao walikuwa wanapatikana kwenye mikono ya madaktari waliokuwa wakiwahudumia kina mama hao. Hivyo Semmelweis aliamuru wafanyakazi wote kuanza kusafisha mikono yao na vifaa wanavyotumia kwa sabuni na dawa ya kuua viini vya magonjwa. Baada ya wazo hilo kufanyiwa kazi kwa ufasaha, vifo vya kina mama na watoto vilipungua, lakini madaktari wenzake hawakufurahia suala hilo. Madaktari walikasirika kwa sababu dhana ya Semmelweis iliwafanya waonekane wao ndio wanaoambukiza ugonjwa wa watoto na wanawake. Pia wataalamu wengine hawakukubaliana jambo hilo kwa sababu Semmelweis hakuwa na ushahidi wa kisayansi juu ya kile alichokuwa amependekeza kuhusu ugonjwa wa watoto.
Suala hilo lilisababisha mgogoro kati ya Semmelweis na madaktari wengine ambao walikuwa wakiwahudumia wanawake waliokuwa wanajifungua. Hivyo ilipelekea uadui kati yao madaktari, na waliacha kunawa mikono pindi wanapojiandaa kumhudumia mgonjwa. Hivyo Semmelweis alipoteza kazi katika hospitali hiyo na kuamua kurejea nchini Hungary. Akiwa nchini Hungary aliendelea kuhamasisha madaktari sehemu mbalimbali kunawa mikono kwa kutumia dawa ya kuua viini vya magonjwa ili kuepuka maambukizi, lakini kwa bahati mbaya hakuna aliyeweza kumuelewa kwa wakati huo. Aliendelea tu kuhamasisha watu kunawa mikono yao ili kuzuia magonjwa, na aliweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Mwaka 1850 alianza kuandaa kitabu juu ya ugonjwa wa mtoto. Kitabu hicho kiliitwa The Etiology, Concept and Prophylaxis of Childbed Fever, kilichochapishwa mwaka 1861. Mwanasayansi huyu alimuoa mwanamke mmoja aliyeitwa Maria Wiedenhofer, na kwa pamoja walifanikiwa kupata watoto watano. Baada tu ya kuchapisha kitabu chake, Semmelweis alianza kupata matatizo ya akili yaliyomfanya akae mbali na familia yake na kazi yake pia. Hivyo alipelekwa kwenye kituo cha watu wenye matatizo ya akili kilichopo Vienna nchini Australia. Mwaka 1865 alipokuwa akijaribu kutoroka katika kituo hicho, alikamatwa na kupigwa vibaya, na kipigo hicho kilipelekea kifo chake wiki mbili baadaye. Uchunguzi uliofanywa juu ya kifo chake ulibaini kuwa Semmelweis alipoteza maisha kwa sababu ya jeraha kubwa alilokuwa nalo katika mkono wake lililosababishwa na kipigo alichokuwa amepewa. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha ya mwanasayansi huyo Ignaz Philipp Semmelweis, aliyefanya mambo makubwa katika sekta ya afya ambayo mpaka sasa yanahimizwa dunia nzima ili kupunguza kuepukana na maambukizi ya magonjwa. Ignaz Semmelweis aliokoa maisha ya watu wengi kwa maneno matatu tu: osha mikono yako, yaani kwa kizungu tunasema wash your hands. Naitwa Tausi Halifa. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya kisa hiki. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare na kulike channel yetu. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.